Tukizungumzia sana mambo ya michezo na burudani. Basi baada ya kupata taarifa ya habari hiyo, tunaingia katika ngo ya kwanza kabisa basi ya mahojiano yetu, ambapo tutakuwa na mgeni wetu hapa studio katika kuweza kuhabarishana mambo mbalimbali ambayo yanahusiana na burudani. Mgeni mwenyewe basi leo tukasema mgeni mwenyeji Bi Asha Baraka, karibu sana.
Asante sana,
Watu wanasema milima haikutani, binadamu inakuwa ni ngumu sana kukutana muda mrefu, lakini panapo majaliwa basi inshallah iko siku hata wakipoteana basi woga wanakutana wakati mwingine.
nashukuru sana Chacha,
Karibu sana katika studio zetu za TBC.
asante sana
Leo ni siku ya kuzaliwa ya Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. John Pombe Magufuli.
haswa
Kwanza unajisikiaje kama msanii mkongwe? Nikute msanii kwa sababu kukaa na bendi kuimarisha kwa muda mrefu kwa kweli lazima uingie katika fani, na vile vile ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi.
kabisa.
Mwenyekiti wako unajisikiaje leo kwa siku yake ya kuzaliwa kwanza?
Kwanza leo sisi tuseme wasanii kwa jumla, na ukisema Watanzania kwa jumla ni kwamba nikianzia kwamba tunamtakia rais wetu afya njema na nguvu, aendelee kuwepo na aendelee kuimarika. Na ukiangalia kwamba licha ya kuzaliwa kwake leo ni kwamba pia anatimiza mwaka mmoja, bado visiku vichache tu vinafika kamili, anatimiza mwaka mmoja toka aingie madarakani, na tumeona kasi yake ikiwa kubwa ya utendaji.
Siku chache.
Nikisema utendaji kwa ujumla, yani kumekuwa na ongezeko kubwa la utendaji na kumekuwa na amekuwa ni mfuatiliaji wa karibu sana, na muda mchache sana ameweza kuweka Tanzania yenye mabadiliko. Tanzania imekwenda kwa mabadiliko haraka sana, ukiona kwamba ameweza kuondoa wafanyakazi hewa walikuwa wanajipatia hela kwa njia zisizokuwa halali, watu kodi zimekusanywa, na serikali yake kwa ujumla, yeye pamoja na mawaziri wake, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, wote wamekuwa wakienda kasi ambayo anaitaka yeye. Kwa hiyo Tanzania inaimarika na Tanzania imekuwa mpya. Kwa hiyo sisi tunamtakia kila la heri. Lakini hapo hapo Chacha ikikwambia sisi leo kwetu tuna shughuli.
Kuna shughuli. Kama tujaingia zaidi kwenye shughuli yenyewe, maana najua ninyi ni watu wa shughuli sana. Kwa wasanii na uhalisia wa serikali ya awamu ya tano, mmeipokeaje kuhusiana na masuala mazima ya shughuli zenu na mambo mengine yote ambayo yanahusiana na kazi zenu?
Sisi kwanza tumepokea vizuri, na yeye mwenyewe katika ahadi yake amesema wasanii hatawaangusha, na kweli hatawaangusha. Ukiangalia kwamba chini ya wizara ya kwetu ambayo tunasema ndio wizara ya habari, utamaduni, sanaa na michezo, umeona kuna ufuatiliaji mkubwa sana. Umeona juzi hata Waziri Nape ameenda kufuatilia kazi za wasanii kule katika maduka ya Kariakoo na kuweza kuondoa kazi ambazo zimekuwa zikiibiwa madukani. Kwa hiyo huo ni mwanzo mzuri. Katika kipindi cha mwaka mmoja kuna vitu vingi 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 umeona vimepewa kipaumbele. Kwa hiyo tunaamini kwamba hii kasi yake itaendelea kuwa kubwa zaidi na wasanii wataendelea kunufaika.
Aha. Kati ya bendi maarufu sana hapa nchini na ukanda wetu Afrika Mashariki na Kati, bila kuitaja Twanga Pepeta, unakuwa hujafika katika burudani za aina mbalimbali. Mnaandaa kitu ambacho cha kumkumbuka ama cha kuikumbuka siku yake hii ya kuzaliwa. Kwa nini mmeamua kufanya hivi?
Kwanza unajua sisi tunaona kwamba utamwona kwanza rais wetu shughuli zake nyingi umekuta hizi za hata za kiserikali hizi za sherehe sherehe, unaona hata sherehe ya Mwenge ameambiwa wakuu wa mikoa watu warudishe pesa, waambiwa nini. Sasa sisi shughuli zetu hazihitajiki pesa. Si shughuli zetu sisi tunajipigia wenyewe mziki, tunafurahi wenyewe na wanachama wetu au na Watanzania ambao wako katika maeneo yale pale. Lakini leo sisi tumeamua shughuli ya leo hasa izingatiwe kina mama.
Hasa izingatiwe kina mama, tuonyeshe mavazi yale ya Kitanzania halisi wa kina mama ambao wanapenda kuvaa. Hii yote ni kwa ajili ya kusherekea birthday ya rais wetu mpendwa, Rais John Pombe Magufuli. Kwa hiyo pale watu watakuja, tunasema onyesho la vijora. Vijora ni kwamba wakina mama wanapenda, anaweza kuvaa nguo yake ndefu tu akaiachia, akaitengeneza kama dira au akavaa dira. Kuna mavazi yale ya haraka haraka wakina mama wanavaa wakienda kwenye shughuli tofauti, yani haijalishi, unakuwa tu umevaa kiheshima, umevaa vizuri kabisa. Kwa hiyo tutakuwa pale, tutafanya burudani yetu katika ukumbi wa Mango Garden pale kama kawaida. Kwa hiyo watu tofauti tu tunataka waje tusherehekee kwa pamoja pale, na sisi wenyewe tutakata keki, japo yeye mheshimiwa hatuoni, lakini sisi wenyewe tutakata keki pale, wasanii mbalimbali watakuja. Kwa hiyo tutachangia kile kipande cha keki, tunasherehekea kwamba rais wetu ameweza kusherehekea birthday yake ya mwaka nani ya kuzaliwa, na hapo hapo ni mwaka mmoja wa shughuli zake za utendaji katika nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo sisi tunampongeza sana na tunampenda sana kwa niaba ya wasanii wa Tanzania ambao hawakuweza kupata nafasi ya kuweza kuongea moja kwa moja hapa na TBC Taifa. Mimi kama mama yao nimekuja kuwakilisha wasanii kwamba tunamtakia rais wetu kila laheri na aendelee kuimarika, asirudi nyuma, na wale ambao wanataka kumkwamisha waendelee kushindwa. Kwa hiyo tunaamini kwamba katika utendaji wake ataonyesha vitu vingi sana ambavyo mwenyewe umeona siku chache tu hapa tumeweza kupata ndege zimeweza kuja, na bado zingine zinakuja.
Yeah, kweli. Na bado nyingine zitakuja.
Shirika la ndege limefufuliwa. Kama mimi kwetu Kigoma kulikuwa matatizo kufika kama una safari ya haraka haraka, mabehewa treni zimeanza kufanya kazi. Juzi juzi nilikuwa katika nimetembea kwa njia ya barabara, barabara
Kwa nzuri.
zimeendelea kuimarika na shughuli nyingi za utendaji wa serikali zinaendelea kuimarika.
Aha, okay. Sasa kwa mtu wa kawaida ambaye labda hivi sasa atakuwa anatusikiliza na hata mwenyewe mheshimiwa natumai anaweza akawa anatusikiliza, nini labda madhumuni Twanga Pepeta katika kuweza kuhakikisha kufanya shughuli hii? Nini kiliwasukuma katika kuhakikisha mnafanya, lengo lake kubwa ilikuwa ni nini? Adhma yenu kwamba Twanga Pepeta ni nini katika burudani ya leo?
Ni kwamba tu kikubwa sisi kama wasanii waga tunataka tu kwamba Watanzania wapate ujumbe. Unajua sasa hivi kuna ile mitandao ya kijamii, tunachofanya kitu cha kumpongeza rais wetu, uone kwamba ile mitandao ya kijamii waga inafanya kazi, kila mtu ana simu yake. Kwa hiyo tutakuwa pale, watu wanaweza kupata ujumbe, na msanii kazi yake ni kutoa ujumbe. Unaona, ujumbe kwa wananchi wa Tanzania na ujumbe kwa wananchi ambao sio wa Tanzania kwa kupitia mitandao ya kijamii. Kwa hiyo watu wanaweza kujua kwamba leo ni siku ya birthday ya Mheshimiwa Rais, na wanaweza kujua kwamba leo sasa rais wetu ameweza kutimiza, anatimiza mwaka mmoja, ambayo nafikiri kwa toka aliapishwa, kumbukumbu zangu zitakuwa kama sikosei tarehe 5, tarehe 5 Novemba.
Mmoja. Novemba.
Kwa hiyo atakuwa ametimiza mwaka mmoja wa utendaji wake. Kwa hiyo watu watapata ujumbe kwa ujumbe.
Tukiachana na bendi ya Twanga Pepeta ambayo imekuwa ni maarufu na tukasema katika upigaji, katika uimbaji na show nzima azitwanga Pepeta, labda katika shughuli hii ya leo washiriki wakubwa ukiachana na Twanga Pepeta, mmealika baadhi ya watu ama na wapenzi nao watapanda majukwani kutoa burudani?
Sisi unajua tunaangalia pia kitu gani ambacho watu wanapenda sasa hivi. Sasa hivi utakuta kuna ule muziki fulani wa singeli umepita. Watu wanaopenda kusikiliza. Ni mziki ambao umeanzia mitaani. Mziki wenyewe watoto wa mjini wanasema mziki wa kitaa, mziki ambao umeanzia mtaani, ambao watu wakiwa na shughuli zao kule mtaani kwetu, yani mitaa yote wanapenda kama harusi sijui nini wanapenda, lakini wanapenda kucheza.
Cheza.
Ni mziki fulani wa mtaani ambao unakuwa sasa hivi unakuwa kwa kasi. Kwa hiyo sisi tumemwita yule Shora Mwamba atakuwepo pale, unaona. Kwa hiyo na yeye atatoa burudani ile ya mtaani kabisa. Kwa hiyo watu pia watashirikia, lazima kutakuwa na mabadiliko. Hata kuna wanamuziki wa Twanga Pepeta pia. Unajua sasa hivi tumegeuza kwamba muziki wa Twanga Pepeta hauko tu kama vile ulivyo siku zote. Kwa hiyo Twanga Pepeta ukachukua mziki wa copyright, kupiga nyimbo za watu wengine, na pia unaweza ukapiga mziki wa watu wachache, na pia unaweza ukapiga dancing tofauti, dancing yenyewe tofauti ya watu wachache. Kwa hiyo sasa hivi sio lile kundi kubwa la Twanga Pepeta, unaweza ukapiga mziki hata watu sita, ukawamega kwamba leo okay, TBC wana pati yao pale. Ile pati yao eneo la TBC ni dogo sana, kwa hiyo pale TBC tutawapelekea wasanii sita tu au tutawapelekea wasanii watano tu. Kwa hiyo sasa hivi wana uwezo wa kufanya hizo kazi. Kwa hiyo tumejaribu kuweka mambo tofauti tofauti. Hata utakuta kina Halid Chokora wanapiga ile miziki ya kiutamaduni kabisa, ya kingoma kabisa. Utakuta kina Super Nyamwela wanacheza ngoma kabisa zile za kiutamaduni kabisa. Kwa hiyo wewe usisite, kama una shughuli yako unataka ngoma tu ya kiasili pale utaipata.
Aha. Kingine kikubwa ambacho Bi Asha, kwamba watu wengi sana wamekuwa wakijaribu kujiuliza na kusema kwamba hivi inakuwaje mwanamama Asha Baraka pamoja na misukosuko ya wanamuziki, bendi na huku na huku, lakini Twanga Pepeta haifi wala haitetereki. Hata siku moja huwezi kusikia kwamba Twanga Pepeta sasa imesimama kwa miezi kadhaa, alafu inakuja inaundwa. Ziko bendi zinakuja zinaanzishwa alafu zinafika hivi. Si na mafanikio ni nini? Maanake na mwisho wa siku lazima katika awamu hii watu waweze kuelewa kwamba mafanikio watu wasiwekee tu, au watu wengine wanasema katoka Kigoma yule bwana.
Unajua kikubwa zaidi ni ile brand yenyewe ya Twanga Pepeta. Unaona, mimi naiangalia Twanga Pepeta, simwangalii msanii mmoja, kwamba Twanga Pepeta anaweza kuchukua wasanii wengi ambao ni pia tofauti. Na kikubwa zaidi kwamba unakuta vijana wengi wa Kitanzania sasa hivi wengi hawana ajira. Unaona? Kwa hiyo unaona kwamba hata hao wachache niliokuwa nao, kwa hiyo na tutakuwa tunapunguza swala zima la ajira. Pamoja kwamba mziki umekuwa ni mgumu sana. Mziki umekuwa ni mgumu sana kufuatana pia na maisha yamekuwa ni magumu, lazima mwenyewe ufanye kazi ndio ule.
Yeah.
Unaona, hakuna ile mambo ya ujanja ujanja. Kwa hiyo lazima na sisi wenyewe kwa lazima tuimarike. Na wewe kama ukiwa kiongozi lazima ufanye kwanza kazi. Kazi iwe mbele kama inavyosema sera ya nchi yetu kwanza. Hapa kazi tu.
Hapa kazi tu.
Kwa hiyo lazima upende mwenyewe kazi na upende kile kitu. Kwa hiyo uhakikishe kwamba unahakikisha kwamba unakuwa na kundi la wasanii unawaelekeza, kwa sababu pale kwetu unakuta ni kama shule. Unakuta tunakusanya wasanii kutoka sehemu tofauti na wasanii wanatoka sehemu tofauti na kila mtu anakuja na tabia tofauti. Kwa hiyo pale unakuta tunamfundisha mtu, tunamwelekeza mtu. Hata mtu akiwa amekuja labda tunapinga haya mambo ya madawa kulevya, kwa ujumla bange, sijui madawa kulevya yote pale inakuwa kama darasa. Lazima tunaelekeza wasanii nidhamu, na wasanii lazima wajue kwamba ile kazi yao wasanii ya sanaa ni kazi kama ilivyokuwa kazi nyingine, kama vile Chacha Wajinga anavyokwenda TBC, naye msanii lazima ajue kwamba anapokuwa katika mziki ajue kama ni kazi kama ilivyokuwa kazi nyingine, na kuwe na heshima na kuwe na nidhamu. Kwa hiyo hiyo pia inawajenga wasanii kukaa muda mrefu, na hata ukikuta akiondoka anaamua baadaye kurudi. Kwa hiyo anaangalia kwamba akienda kule anaona kuna tofauti kidogo, kwa sababu sisi tunajenga katika misingi ya vitu vingi. Kwa hiyo msanii anaona hapa ngoja nimekwenda nirudi. Alafu mimi huwa sikatai, kwa sababu najua sanaa, usiweke chuki katika sanaa. Sanaa ni burudani. Sanaa unatakiwa kwamba msanii apende, na sanaa inatakiwa wewe umjenge msanii yule, umweleweshe. Kwa hiyo hata akitoka akirudi unamwelesha kwamba hapo unatakiwa uende 1 2 3, na kazi yako mwenyewe ndio itakufanya wewe ule pamoja na familia yako.
Safi kabisa. Tunaye hapa Bi Asha Baraka basi katika kuyazungumzia yale yote, kama unavyojua ni mmoja kati ya wakongwe kweli kweli kiongozi wa mziki wa bendi hapa nchini Tanzania, hali kadhalika vile vile ni msanii kwa